Watu wengi sana wamekuwa wakitaka kujihusisha na ujasiriamali kwa sasa. Hii ni kutokana na ukweli kwamba kuwa na chanzo kimoja cha kipato si jambo la kukumbatia. Ili kuweza kufikia uhuru wa kiuchumi, ambapo mtu utaishi maisha ambayo hayana hofu ya kesho, ujasiriamali ni jambo ambalo haliepukiki kabisa. Hata hivyo, watu wengi sana wamekuwa hawajui ni vitu gani unaweza kuzingatia kabla ya kuingia kwenye ujasiriamali ama biashara. Katika makala ya leo nimeanika kila kitu. Isikilize uielewe kwa ajili ya manufaa yako. Baada ya hapo mshirikishe na rafiki yako. Kumbuka, vitu vizuri ni vya kushirikishana. Usipate maarifa haya na kuamua kujichimbia tu. Mshirikishe na rafiki yako. Mwambie naye amshirikishe na rafiki yake. Baada ya kushirikishana, sasa mnisikilize. Jina langu ni Dunia Patrick. Kitu cha kwanza cha kuzingatia ni soko. Kabla ya kuingia katika biashara, hakikisha kwamba unajua soko lako liko wapi na lina watu gani. Hakuna bidhaa ambayo utaanzisha ambayo haihitaji kwenda sokoni. Je, kwenye soko lako umelenga wanawake, wanaume au watoto? Kuwa makini usije ukaandaa bidhaa za wanaume ukazileta kwa wanawake, wakisingizio kwamba wanawake watawanunulia wanaume zao. Ingawa utakuwa umepeleka bidhaa yako kwa watu, lakini utakuwa haujapeleka kwa watu sahihi. Au unaandaa bidhaa za urembo na unazipeleka kwa wanaume. Lijue soko lako sasa. Je, soko lako lina kipato kiasi gani? Je, soko lako litaweza kumudu gharama za bidhaa yako? Lakini swali la msingi kabisa ni kujiuliza, soko lako linahitaji nini? Unapaswa kutatua matatizo ya soko lako na sio kuleta bidhaa ambayo soko halipendi. Ukitengeneza bidhaa unayoipenda wewe mwenyewe tu, basi jua kwamba utainunua wewe mwenyewe. Tatua matatizo yanayolikumba soko ili upate pesa. Lakini jambo la pili ni mtaji. Swali la kujiuliza ni kwamba, je, una mtaji wa kutosha kuhakikisha kwamba unazalisha bidhaa za kutosha? Ili kujua mtaji unaohitaji, basi unapaswa kuangalia gharama za uzalishaji, gharama za kodi ya pango, gharama za kodi ya mamlaka ya mapato nchini, yani TRA. Lakini pia unapaswa pia kujua gharama zote utakazoweka kabla ya kuanza kupata kipato. Jumla ya gharama zote zinazohitajika ndizo zitakazokuambia mtaji unaohitaji. Jambo lingine la msingi sana ni pesa ya dharura. Hujaijua biashara mpaka pale utakapokuwa umeingia katika biashara. Hakikisha kwamba unakuwa na pesa ya dharura ambayo utaitumia kama kutakuwa na jambo ambalo litajitokeza baada ya wewe kuanza biashara. Biashara pia huwa hazina tabia ya kusimama ndani ya siku moja. Kumbe kuna wakati unapaswa kuweka nguvu na muda wako katika kuhakikisha umesimamisha biashara. Pale biashara yako itakapoyumba, basi wewe ndipo utakapoitumia ile pesa yako ya dharura. Lakini jambo lingine kubwa na la msingi ni jina. Hakikisha kwamba biashara yako unaipa jina. Jina la biashara yako linaweza kuwa ni la Kiswahili, Kiingereza au la kilugha. Pengine jina lako linaweza kuwa na mchanganyiko wa lugha zote hizo au mchanganyiko wa lugha mbili. Mfano, biashara yako unaweza kuita Maji Pure Drink. Unaweza pia kuita biashara yako jina lako. Mfano, unaweza kuita Dunia Hotel, James Barber Shop na kadhalika. Lakini pia unaweza kuita jina la sehemu ulipo. Mfano, Rock City Bus Service au Mbezi Bus Service na kadhalika. Kwa mjasiriamali makini, kuna majina hauwezi kabisa kuyatumia kwenye biashara yake. Kwa mfano, chukulia kwamba mtu anaita biashara yake Kisiwa cha Bangi Tanzania, au unaita biashara yako Pombe na Mihadarati tu. Lo, hapo utakuwa haujaonesha ukomavu wala utakuwa haujaonesha umakini katika kile unachokifanya. Hakikisha unachagua jina linaloendana na kile ambacho unakifanya. Lakini pia jambo lingine la tano na la msingi, jifunze kuwasiliana. Mawasiliano ni jambo la muhimu sana katika biashara. Kabla ya kuanza au kuingia katika biashara, unahitaji kuhakikisha kwamba umejifunza kuhusu mawasiliano. Ninapozungumzia kuhusu mawasiliano, simaanishi kuongea tu, la hasha. Mawasiliano ni zaidi ya kuongea.
Mawasiliano yanahusisha kusoma lugha ya mwili, lugha ya maneno, sauti inayotoka kwa mtu. Yaani kuwasiliana kuna mambo mengi sana makubwa. Kwa hiyo unapaswa ujifunze kuwasiliana kabla ya kuingia katika biashara. Na baada ya kuingia katika biashara, unatakiwa kujua pia jinsi ya kuwasiliana. Kwa mfano, kama unauza, unaweza kugundua kwamba mteja amechukua bidhaa fulani lakini anaonekana hajatosheka. Yaani bado anahitaji bidhaa nyingine. Sasa kama wewe haujajifunza lugha hii ya mwili, unaweza kupoteza pesa ambayo ingeingia haraka mfukoni mwako. Muda mwingine mteja anaweza akawa anapita tu dukani kwako kwa kuchungulia, lakini ukaisoma lugha ya mwili wake. Sasa ukaamua kuchukua hatua ya kumkaribisha kwa kumwambia tu, karibu sana, nikusaidie nini? Akavutika na kuja, na hapo ukauza mauzo makubwa sana. Kumbuka kwamba wewe mfanyabiashara ndiye unayehitaji mteja. Mteja hakuhitaji wewe hata kidogo. Hivyo mpokee vizuri sana, ongea naye vizuri na muelewane. Kutokujua kuwasiliana muda mwingine kunaweza kukosesha fursa nzuri. Inawezekana wewe una wazo zuri sana la biashara, lakini hauna mtaji wa kuanza nao. Rafiki yako ana mtaji mkubwa ila hana wazo la biashara. Kwa hiyo wewe ukakosa fursa nzuri ya kung'aa kwa sababu tu haujui jinsi ya kuwasiliana na watu. Anza kujifunza ujuzi huu wa kuwasiliana sasa, hata kama hauna biashara. Jambo la sita, jifunze kuuza. Kama utazalisha bidhaa bora sana na ukawa huuzi, hata ubora wake hauwezi kujulikana. Mauzo ndiyo moyo au damu ya biashara. Kama hakuna mauzo, basi hapo hakutakuwa na biashara. Bila mauzo, afadhali ukafunga biashara na ukaenda kulima. Hivyo unahitajika kujifunza kuuza. Kuna wakati utakataliwa na kuna wakati utapokelewa vizuri. Haya yote ni sehemu tu ya wewe kuendelea kujifunza na kujenga biashara yako. Mauzo ni jambo ambalo unahitaji kulifahamu nje ndani. Kumbuka kwamba washindi siku zote ni wale wanaouza, sio wale wenye bidhaa bora. Na mtu nambari moja angepaswa kuanza kuuza ni wewe mwenyewe. Uza kwanza ujuzi wako na watu wakujue kwamba wewe ni nani. Jambo la saba na la muhimu kuliko yote ni huduma kwa wateja. Hapa ninapozungumzia huduma kwa wateja, wengine wanajua labda kwamba huduma kwa wateja ipo kwenye mitandao ya simu kama Vodacom, Tigo au kwenye mabenki kama NMB, CRDB. La hasha, hii siyo imani ya kweli. Huduma kwa wateja ipo katika biashara yoyote ile duniani. Hata kama una biashara ndogo, jinsi unavyohudumia na kuongea na watu ambao wamekuzunguka sasa itatuambia ni kwa jinsi gani utakuwa ukiwasiliana na kuhudumia wateja. Kama lugha yako kwa watu sio nzuri, basi jua kwamba kuna kitu utakipoteza kwenye biashara. Hao watu unaowasiliana nao ndio wale wale wanaoingia dukani kwako na kuulizia bei ya bidhaa. Utasikia wateja wakiuliza, dada, kalamu hii shilingi ngapi? Unasikia anakujibu, kwani wewe huoni hapo bei si imeandikwa? Au wewe ni kipofu? Hapa umepotea njia, hili si duka la vipofu. Huduma kwa wateja wako ni jambo la muhimu sana. Hebu jiulize sasa, kama ungekuwa tayari dukani, ungempokeaje mteja wako? Kama tayari una biashara, unampokeaje mteja? Badilika sasa, jifunze jinsi ya kuwapokea na kuwahudumia wateja wako. Je, wewe unavyompokea ndivyo na wewe ungependa upokelewe? Lakini jambo la nane na la muhimu zaidi ni kuwajua washindani. Hakuna biashara ambayo unaweza kuianzisha ikawa haina washindani kwa 100%. Kila biashara huwa ina washindani wake. Hata kama utaanzisha biashara ya kuuza mawe na manyoya, basi utakuwa na washindani. Na wewe unahitaji kuwafahamu washindani wako. Wako wapi, wana nini ambacho wewe huna, na wewe una nini ambacho wao hawako nacho. Kwa hiyo kabla ya kuanza biashara, hakikisha unazunguka maeneo yako yote ya karibu ili uweze kuwasoma washindani wako. Angalia mapungufu ambayo wanayo na unaweza kuyatumia kama ngazi ya wewe kupandia kuelekea kwenye mafanikio ya biashara yako. Sasa ili kujua mengine mengi, usisahau kusubscribe. Kwa niaba ya Musa Nyakati ambaye ni mwandishi na mwandaaji wa makala hizi, jina langu ni Dunia Patrick.